Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba, mama na vijana.
Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi Amkeni Show. Amkeni Show ni kipindi kinaletwa na mimi Thomas Sankara Malia Mungu Venus ndani ya studio za Baraza Media TV. Ukipenda uite BMTV. Tunapatikana hapa katika mji mkuu wa Quebec, Montreal, na lengo letu ni kukuza lugha ya Kiswahili. Na ikiwa wewe ni mfanyabiashara umetoka kwa community ya Waswahili wa Tanzania, wa Urundi, wa Uganda, wa Kongomani, nchi zinazozungumza Kiswahili, tutakukaribisha ili kufanya promo ya kazi zako. Ikiwa ni mwanamuziki, mwanabiashara na kazi zote unazozifanya, tuko tayari kukupokea. Basi tumempokea mama mjasiriamali, mama mwenye uwezo, mama mwenye pesa zake, na yeye ni mkurugenzi ama mwanzilishi wa duka la Fontaine d'Afrique. Karibu sana mama.
Asante baba.
Kwa majina unaweza watu unaitwa nani na wakujue nani?
Ndiyo, mimi naitwa Feli, jina lingine wanaweza kuniita Mama La Fontaine.
We ni mama ambaye unamiliki duka ambalo linauza bidhaa mbalimbali kutoka kwa nchi ya Afrika. Na imekuwa kwaje, tupatie story, imekuwa kwaje wewe kufikiria kuanzisha duka katika hii nchi?
Ndiyo, sisi tulikaa chini mimi na mume wangu tukasema hizi kazi za huku za kutumikia wazungu kwa kukimbizana na muda hatutaziweza. Tukasema ni vyema tufungue kazi yetu wenyewe. Ndiyo.
Na kazi yenu mulianza mwaka gani?
Kazi yetu tulianza mwaka wa 2008.
2008. Changamoto gani mumepata kwa kazi? Najua kuanzisha kazi, biashara kuna kuwa changamoto kwanza kupata pesa, kupata nafasi ya kufungulia, hususan hizi nchi za wazungu ni nchi zinaomba ukue ufate sheria. Hakuna ile mambo ya kule nyumbani kwetu, ndafungua tu vitumbua nianze kuuza barabarani, ndafungua tu kiduka changu nianze kuweka bidhaa zangu pale. Hapa lazima uwe na document kutoka kwa serikali, ukuwe na permanent za kukuruhusu, ukuwe na pesa. Changamoto gani ulipata? Tuambie kwa ufupi.
Ndiyo, nilipata changamoto au tulipata changamoto kwa sababu sikufungua peke yangu, nilifungua na mume wangu. Tulipata changamoto kwa sababu kila mwanzo ni mgumu.
Yes.
Kufungua, kupata vibali, kujua sehemu ya kurangua biashara, kutafuta sehemu ya kufungulia. Changamoto ilikuwa kubwa kwa kweli, ila tunamshukuru Mungu tulifanikisha.
Kwa changamoto ambazo ulipata mwanzo, je, uliona unafika mwisho wa kusema hakuambia mume wako unaona ni vigumu, hatutaweza, labda wa customer wa kukuja. Kuna hizo changamoto ulipata kwa mwanzo?
Ndiyo, kuna changamoto si tu kuuza biashara vya vyakula, kwa sababu kila mara wanketeri, wanaita wanketeri aje kwa Kiswahili, wachunguzi wanakuja kuchunguza duka, usafi, vyakula vina ubora gani, una vibali.
Wachunguzi.
Hiyo yote ni changamoto kwa sababu tulikuwa tunaanza hatujui kama watu watakuwa wanakuja kila siku kila siku. Ilikuwa changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, unashinda dukani, haujui wateja watakuja au hawatakuja, au utawapigia simu, au hautajua, yani uko hapo asubuhi hadi jioni, ukipata mmoja upate wawili, sawa. Hilo ilikuwa changamoto kubwa sana.
Na aina gani ya bidhaa mnauza kwa ni nguo, chakula, mtu ajue nini unauza?
Naweza kusema tunauza bidhaa vingi vya nyumbani. Nitaanza kwa vyakula nyumbani Afrika.
Nyumbani Afrika.
Tunauza vyakula karibuni vyote vya Afrika, naweza nikasema.
Kama chakula gani?
Kama chakula gani? Samaki. Mimi dukani kwangu nauza dagaa, nauza migebuka, mikavu, mibichi, dagaa mbichi, nauza kauzu, nauza nyamunyamu za kubabuliwa, nauza zokoli, ndo zile wanaita samaki za chumvi na kayabu. Nauza nyama za mbuzi, nauza nyama za ng'ombe. Bado nataja vyakula vya mboga, mboga tu. Nauza michicha, nauza visamvu, nauza kabuchungu, dagaa za Mwanza, nauza dagaa za tilapia za kubabuliwa, wanaita nani Tanzania peregwe, wengine wanaita nguruka. Nauza Kambale wakinoa wanaitaga nini kambale, wanaita ni ngolo poisson chat.
Na kando ya chakula, je, kuna vitu zingine zenye unauza, vitu za kuvaa, vitu za kutumia kama nini?
Ndio nauza hotpot, sahani za mabakuli ya kupakulia chakula.
Mabakuli.
Nauza nguo za wanaume, za wanawake, nguo za vitenge. Nauza changa za wanawake za kiunoni kwa wale wanawake wenye kupenda kujiremba, Waswahili, za miguuni, za mikononi.
Waswahili. Waswahili wa bara.
Nauza mieko misongeo, nauza chain na yani vya kuvaa ensemble zote. Nauza vitu vingi na vingine labda siwezi weza kuvitaja, lakini nauza vitu vingi, viatu. Nauza nywele kwa wanawake wenye kutaka nywele za kusuka, wigi zote nauza dukani kwangu. Ukitaka angro, ukitaka detail, yani ukitaka rejareja, ukitaka kwa ujumla nauza kila unachokitaji, mimi nitakuletea.
Mabegi za wamama unauza, viatu.
Nauza mabegi, nashukuru. Nauza viatu, nauza mikanda ya wanaume.
Ni vitu vingi najua, ni vitu vingi unauza kwa duka lako. Na sasa kwa watu wenye wako mbali na wewe, Ottawa, Toronto, Quebec City, nafasi ya kutembeza masaa 6, saa 7, koma ni aje wanaweza wakafanya wapate hizi bidhaa zenye unauza?
Kuna sehemu ambazo tunafanya livraison sisi wenyewe, yani tunapelekeana sisi wenyewe, ni kufatana na kantite ambayo unachukua na wingi wa vyakula ambavyo umeoda.
Wingi wa
Kama unachukua, yani tunaongea, hata kama uko Toronto tunakuletea kufatana na oda yako. Ukiwa Quebec, Drummondville, hizi sehemu za karibu karibu tunakuletea. Sehemu za masaa 6, saa 7, saa 3, saa 1 tunakuletea, lakini kufatana na oda yako.
Kama ni vyakula vya kutosha vingi ndio muna deliver.
Kama ni vyakula vya ndoo hiyo nasema kufatana na oda ndio.
Lakini baadhi ya bidhaa zenye unauza nasikia mingi zinatoka Afrika, na haipatiagi ugumu wa vitu za kutoka Afrika kuingia hapa Ulaya, hususan hapa Canada?
Ugumu upo sana kwa sababu hauwezi kufikisha kwa sasa hivi, hauwezi kufikisha vyakula hapa bila vibali. Unatakiwa uwe na kibali cha hapa na kibali cha nyumbani na kucheki, kwa sababu kibali ukiwa nacho cha hapa ina maana watacheki, watatuma watu, vitaenda na vikiwa havina ubora wanavitupa.
Na kucheki pia.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, inaomba ulete vyakula vizuri vyenye ubora ambavyo vitapita maabara, waangalie, waone ni vizuri, yani vinavutia. Sio vyakula unaenda tu unanunua unaleta vina mchanga, vina majani, vina nini, hapana.
Je, kuna wakati umeshawahi kutupiwa chakula na wewe kilitoka Afrika, za dagaa, chakula kingine chote tu kilitoka Afrika ama bidhaa yoyote tu ikafika hapa walipoicheki wakaona si nzuri, wakati umeshawahi pitia kio?
Ndio ameshawahi kunitupia kilo 500 mwaka wa 2018 walinitupia.
Wow. Karibu vilo ngapi?
Inafika vilo 500.
Wow.
Walitupa kabisa. Nilifika pale wakaniambia tulicheki mzigo wako, sijui waliona kama mna tuvitu kama tumiti, wakasema huu mzigo haufai kuuzwa hapa, tumeutupa. Uliniingiza hasara sana, ulituingiza hasara.
Nafikiri ilikuingiza hasara. Na je, serikali haikuwahi kukusaidia na pesa kadhaa ya kwa huu mzigo wako ambao umetupa, ama umeingia tu hasara hivyo?
Hawawezi kukusaidia. Kwanza utakuwa umeshaulipia kila kitu, wanakusubiri ulipe, ulipie kila kitu, ndo wanatupa. Wanakuambia tu saini, wanatupa.
Wow.
Ndio.
Nini unaweza ukaambia mama mwingine ambaye yuko anatizama hii video anaishi hapa Canada, ambaye amechoka na hizi kazi labda za kuamka asubuhi mapema, unaacha watoto unakimbizana, nini unaweza ukaambia mama ambaye anatuangalia na ambaye yuko na mawazo labda siku moja anaweza kamiliki duka lake ama biashara yake ama kazi tu fulani ya kumpumzisha na hii changamoto ya amka mbio mbio, amka mbio mbio, nini unaweza ukaambia huyo mama?
Ndio chenye naweza kuambia wanawake wenzangu, tusikate tamaa na tusikuwe tunajirudisha nyuma, kwa sababu si huwa tunajirudisha nyuma wenyewe na hatufai, hatuwezi, kwa sababu naweza kusema sisi wa Afrika, mtu kama bado anaanza, wanaanzaga atafunga, hataweza, na ukisikia vile unakata tamaa, unaacha.
Kuona kama hamuwezi.
Kwa hiyo tuwe tunajiamini sisi kama sisi, Unajikaza tu, unaendelea, kwa sababu kila kitu mwanzo huwa ni kigumu.
Mm.
Hauwezi kuanza kupanda leo na uvune leo.
Mm.
Inaomba ujipe moyo na ufanye kazi kwa bidii. Na kingine ambacho kinaturudishaga nyuma ni wame zetu kutokutupa sapoti kama tunaweza, lakini tunasema kwamba tunaweza, kwa sababu mimi nisingekuwa Mama La Fontaine bila mume wangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu mimi mambo ya uchuuzi kwa kweli siyawezi, ila alinipusha akasema utaweza, utaweza, tutaweza.
Mm. Mm.
Tulianza polepole polepole mpaka leo tunaingiza makilo maelfu ya mboga.
Mm. Mm.
Kuna watu wanafanya oda ma Etazini tunawatumia. Huku kwa watu wanafanya oda ma Kinshasa tunawatumia mboga.
Mm.
Na kingine ambacho naweza kuambia watu ni kwamba ukihitaji bidhaa hata kama uko sehemu yoyote ile utuambie.
Mm.
Ukitaka kununulia Kongo utume kwa vibali vyetu vya Kongo utatuma, na ukitaka kutuma kwa hapa unataka tuongee ili mzigo wako upite tukuchukulie uuze, kwa sababu inaomba mwisho wa siku tuwe tunasaidizana kwenda mbele.
Mm.
Yeah.
Na sasa nimesikia watu wengi ambao tumepata wafanyabiashara wengi wanapita ndani ya studio zetu, zaidi wa kutoka bara la Afrika. Wengi wana complain, wengi wanatoa malalamiko ya kusema ya kwamba community ya Waswahili ama watu wenye kutoka Afrika wengine hawapendi kusapoti ndugu zao weusi, wanaacha duka la mtu mweusi wanaenda kununua kwa duka la mtu. Sio vibaya, sio vibaya, eza hauna ile bidhaa, lakini wengine wanalalamika eti wanaacha mabidhaa zao mle ndani wanaenda kununua kwa maduka ya watu wengine, na siku wanajipata hawana pesa ya kununua keshi, ndio anakuja na kulilia, au unaona dada, sasa nisaidie, ndakulipa. Je, umeshapitia challenge na wewe?
Ndiyo, nimeshapitia na siwezi kudharau ndugu zetu mia kwa mia, maana labda bila wao tusingefikia hapa tulipo.
Mm.
Kwa sababu nikisema hapana, walikuwa wanatuacha au wananiacha wanaenda sehemu nyingine, nitakuwa niko mnafiki, sina shukurani.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Na washukuru sana kwa sababu walitushika mkono, na wapo ambao walifanya hivyo, wanaenda kwanza kununua huko, wakishaona siku hawana hela, anakuja nikope unga, nikope hichi, unaona.
Mm. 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 Mm.
Naweza kusema kwa community yetu au raia yetu, tuwe kama wenzetu, tushikane mkono.
Mm. Shikane mkono. Mm.
Na kumbuka kuna mama moja Guinea ni Nigeria hapa hivi,
Na kuna mwingine Muhindi kwa duka lako, kuna mwingine ni Muhindi, ni jirani yako tu hivi. Naonaga Wahindi wengi wanaenda kumnunulia kila wakati.
ndio kuna mama hapa ni Mgana, anauza mambo ya nywele.
Mm. Mm.
Nilishangaa siku moja namkuta kule kwa Ganakani anaenda kununua kitu ambacho mimi nauza hapa.
Mm. Mm.
Kilinipa moyo sana, sikuona na roho mbaya kwa sababu anaenda kusapoti vya kwao, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wewe ukishaacha mimi ninaunga kwa sababu ya $1 inapishana senti 50, unaniacha pale unaenda kununulia mtu mwingine, unakuja kujikuta mwisho wa siku utakosa.
Mm. Mm. Mm.
Unasema niende sasa kwa ndugu yangu, labda anaweza akanisaidia kunipa chakula nilishe watoto, nitampa tariki fulani, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaomba tuwe tunasapotiana, hata kama ni ndugu yako inapishana $5, uende ununulie ndugu yako, kwa sababu siku ambayo utapata shida yule mzungu atakuja kukusaidia.
Umsupport.
Na hata ukikosa $1 kwa 100 hatakupa ambacho unahitaji, atakwambia mama, au kueneza hela rudi.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini sidhani kama sisi tunaweza tukafanyiziana hivyo eti unakosa $1 nikatae kukupa chakula.
Mm. Hapana.
Nitakwambia beba chakula utakuja kunipa, au peleka tu, hakuna shida.
Mm. Mm. Na labda ile $5 itakuwa imepita ama $10, siku ule customer wako ama ule client wako anapatwa na matatizo, utaenda kumuona na labda unamwachia ile dola tena 10 msupport, lakini ule mzungu anayepelekea ile pesa hakuna siku atakuja kumuona kwa mlango wako. Basi kando na hiyo matatizo, hizo challenge mnazozipitia, je, kuna challenge zingine ambazo mnazipitia? Na nimesikia kuna watu wamezungumza ya kwamba Fontaine d'Afrique kuna wakati wanapita pale wanapata milango inafungiwa, biashara mingi ya Waafrika hampendi kuheshimia masaa, masaa unaandika ya kufungua sio ndio masaa utafika pale. Hamuoni kama ile pia ni changamoto upande wenu ninyi wafanya biashara, ni kitu ya kubadilisha?
Ndiyo. Naweza kusema tunafunga au hatufungi, kwa sababu duka letu sio tena kama zamani.
Mm.
Zamani tulikuwa tunashinda pale tunauza tu reja reja, tu anakuja ananunua fungo moja, fungo mbili, lakini sasa hivi tumeisha kuwa zaidi sana kupana kwa wanahitaji En gros, yani kwa ujumla, tunauza jumla, tunauza kwenye maduka, tunauza kwa watu wa kawaida, tunauza kwenye duka kubwa.
Mm. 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 Kwa ujumla, yes.
Kwa hiyo ile kushinda pale kuanzia asubuhi hadi jioni tunakuwa tuko na maoda ya kupeleka.
Yeah.
Ndio unakuta tunachukua kwa sababu tunaweka kila siku na duka yake. Au kuna sehemu leo itakuwa sehemu tunaenda kupeleka Toronto, kesho itakuwa Ottawa, kesho kutwa inakuwa Quebec, inakuwa Trois-Rivières. Inakuwa vigumu kushinda pale asubuhi hadi jioni. Lakini kama unahitaji chakula, unaweza ukanipigia simu, unaniambia kesho nitafika pale sehemu fulani, saa fulani, tunakuwa pale tunakuzia chakula, unapeleka.
Yeah. Basi tunafika mwisho mama Fontaine d'Afrique wa interview yetu, na takukaribisha wakati mwingine tena ndani ya studio zetu, lakini kama una watu baadhi ya macustomers wako unaweza ukatoa salamu kwao ama marafiki zako, tunakupatia nafasi ya watu wangapi unakadiria?
Wote ni marafiki zangu.
Okay, tunakupatia nafasi ya watu wa 4, lakini usiweke mume wako.
Watu wanne? No, watu wote nawapenda, nashukuru sana wateja wangu kwa kunisapoti kwa kazi yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wote nawapenda, nawapenda sana na karibuni sana jamani, tushikane mkono. Kwa maana tukishikana mkono tutaendelea, hakuna kichiso ambacho hakiwezi kuwezekana, kwa sababu wenzetu wanashikana mikono ndio maana wanaendelea.
Yeah.
Sisi tukiwa tunakaa pale unadharau cha kwenu na tutazidi kurudi nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kutusapoti na karibuni. Vyakula vyote vipo, vyakula vizuri vya nyumbani ambavyo havina madawa, vizuri sana kwa afya yenu. Nawashukuruni wote sana.
Okay, donc salamu yako inaishia ni kuambia watu wanne, lakini umezungumza kwa ujumla na okay, asante.
Basi wote ni marafiki zangu, wote wananisapoti. Nikisema nichague nitasema nani niache nani.
Yeah.
Ndio.
Asante sana Mama Fontaine d'Afrique, Mama Feli kuja ndani ya studio zetu. Tunapokea watu wote. Basi tunashukuru sana, karibu tena kwa wakati mwingine. Na watazamaji wa kipindi cha Amkeni, Amkeni Show ni kipindi kinaletwa na mimi Thomas Sankara Mali ya Mungu Venas ndani ya studio za Baraza Media TV. Ukipenda uite BMTV. Tunapatikana hapa Montreal na tuko hapa kwa ajili yenu, hususan waongea Kiswahili. Waongea Kiswahili tunawakaribisha ndani ya studio zetu za Baraza Media TV. Wale waliotoka Kongo, sehemu wanaongea Kiswahili, Kongo nzima kwa ujumla, Uganda, Burundi, Tanzania, Kenya, Nairobi, sehemu zote tunawakaribisha. Waimbaji wa gospel, wafanya kazi zote ambazo zinatakikana kupita kufanya interview, mnakaribishwa ndani ya studio zetu na tunawapatia favor, na tuko hapa kwa ajili yenu kukuza vipaji zetu na talenti ambazo tunazo, tunaweza. Mama, una jambo la kusema tuende kumaliza interview?
Ndio, nina jambo la kusema. Nashukuru sana studio yetu wanaita BMTV,
Ndiyo. BMTV, Baraza Media TV.
Baraza Media TV. Tunashukuru sana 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 tena sana.
Ndiyo.
Tunaomba muendelee hivi, na wale wenye kuwa na biashara vyao wanataka kutangaza, njooni tutangaze biashara ili tuendelee.
Lakini wakuje na tuletea kitu fulani na sisi ya kusapoti.
Ndio. Ili tukuze kazi yetu.
Kabisa.
Karibuni sana.
Yeah. Basi mtazamaji wa kipindi cha Amkeni Show, tunafika mwisho wa show yetu na tunaacha tena nafasi kwa mama kutoa salamu zake za mtu mmoja. Yeye anajua ni nani atatoa salamu zake, mtu mmoja tu, na tunamaliza show yetu. Karibu mama kwa kutoa salamu zako za tusikubanie mtu mmoja. Sasa wewe unajua hiyo salamu itaenda kwa nani?
Ndio. Hiyo ni salamu na ni shukurani pia. Nashukuru sana mume wangu kipenzi Eto Dunia, jembe la mjini, Beto.
Ito dunia. Beto.
Namshukuru sana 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 kwa kunifunza biashara, maana nilikuwa sijui kufanya biashara.
Ndiyo.
Yeye ndo alinifunza akasema, mama pambana utaweza.
Ndiyo. Ndiyo.
Namshukuru sana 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 sana. Mungu amjalie na ampe nguvu. Namshukuru sana. Ndo mtu naweza ku
Sawa, nilijua tu ule mtu wa mwisho, ule mtu mmoja atakuwa ni yeye. Basi asanteni watazamaji, ukipata hii video ishare, na kama hujajiabone tunaomba enda ujiabone, tunakuomba kwa unyenyekevu na kwa upole ujiabone kwenye akaunti yetu kwa YouTube tunaitwa Baraza Media TV ama BMTV, kwa Instagram tunaitwa BMTV na Facebook tunaitwa BMTV. So tunawapenda sana.
Fateni vipindi zetu. Ukihitaji kufanya interview, kurekodi muziki, kufanya video clip, ukiwa even na anniversary, uko na harusi yako, tunafanya hizo kazi zote. Basi acha tuonane wakati mwingine. Ciao.
Kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, vyuo vikuu duniani wajifunza lugha yetu Kiswahili. Wajapani, Amerikani, Yuropa, dunia mzima, watu wote wajifunza lugha yetu tamu Kiswahili. So mtoto amuka, twende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utamsaidia baba na mama. Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika. Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili. Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika. Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili.